Tayari timu zote mbili zinaingia uwanjani, Mbeya City wakiwa ni wageni wa mnyama Simba. Watakuwa na mchezo wa namna gani? Kumbuka mchezo wa kwanza uwanja wa Sokoine Mbeya, timu hizi zilitoka sare ya bao 1-1. Tastota Chama master wa assist. Leo wataweza kupata matokeo ya namna gani katika mchezo muhimu wa NBC Premier League? Tunao nafasi ya kushuhudia wakati kileleni mwa msimamo yuko mwananchi Yanga akiwa na alama 53 michezo 20. Juma Shemvuni nahodha wa Mbeya City yuko pale. John Raphael Bocco living legend tayari ameshachukua nafasi yake nahodha wa kikosi. Hosea Lugano kamishna mchezo na mwenyekiti wa chama cha soka Lindi yuko hapa, ametia suti yake maridadi kabisa. NBC Premier League, soka la nyumbani, uwanja ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Timu ni Simba ambao ni wenyeji na nyingine ni Mbeya City wageni wa mchezo huu. Saido Ntibazonkiza sasa jaribu kucheza, John Raphael Bocco anamwekea mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Saido, wow! Bonge la bao linafungwa na Saido Ntibazonkiza, antibiotic shuti aina ya Samba Loketo, shuti made in Dubai, likasafiri kuja Dar es Salaam Tanzania, linawaburudisha Simba ndani ya Benjamin Mkapa. John Bocco alimwekea mwamba Lusaka akadance Samba Loketo, what a goal! Antibiotic amemtafutia Lameck Kanyonga, nyonga imevunjika. Wapi unakwenda Lameck Kanyonga? Kutana na shuti moja ambalo limezaliwa kutoka Dubai. John Bocco alimwekea mwamba Lusaka akadance Samba Loketo, what a goal! Antibiotic amemtafutia Lameck Kanyonga, nyonga imevunjika. Wapi unakwenda Lameck Kanyonga? Kutana na shuti moja ambalo limezaliwa kutoka Dubai. Ng'ondia anaweka pasi kwa Salum Kihimbwa, anasakwa mtu hapa. Kihimbwa anamkusanya Shomari Kapombe. Kihimbwa bado kuna boli. Salum Kihimbwa jaribu kucheza ndani kule, nafasi nzuri, 1-1, miracle goal. Richardson Ng'ondia nimemtaja kwamba ni nyota hatari kweli kweli, anaruka juu kama Cristiano Ronaldo, staili yao ile ile kama Sokoine, kama Dar es Salaam. Inakera hiyo, inaumiza hiyo. Mnyama Simba anashangazwa na kuduazwa hapa. Salum Kihimbwa alimkomba akamkusanya Shomari Kapombe, akamchezesha rumba, akamchezesha bongo flavor, akakubali, akaichop ndani kule. Mahewa tu Mohamed Hussein amekwenda pale, Ng'ondi anakutana na pochi hili hapa lina mahela. Mimi na goli. Aishi Manula amekwenda chini, mpira umepita juu, kaogelea tu kama kwenye dimbwi. Sasa acha tuone hii. Saido, good penalty kick. Adelbert akasema ni penalty, na Saido anamuuza Lameck Kanyonga, amepotea kabisa. Kaenda sokoni kununua matembele, mchicha, akapika nyumbani. Lameck Kanyonga akimalizwa katika engo hii, utafurahi kumwona. Kibu Denis amezaliwa upya, amezaliwa Dubai, kama amekosea akazembea Ng'ondi, akapaka rangi nyeupe, akaambia tulia, tumetoka Dubai, tumepanda ndege kubwa, tumetua Dar es Salaam. Imeachiwa kiki moja, bunduki moja, bomu lile amenyongwa kwa nyonga. Goalkeeper Lameck Kanyonga amenyongwa vibaya sana. Pape Sakho, Senegalese International, what a goal! Inapigwa ndefu kumtafuta Tarik Saif, Aishi Manula, oho! Aishi Manula, goal! Tukapigwa pasi ndefu, Aishi alikuwa yuko nje ya eneo lake. Joshua Onyango akaenda kupambana na Tarik Saif, mpira ukamzidi Aishi Salum Manula. Huu hapo umekwenda, amejaribu kudaka lakini umeshavuka goal line akiwa amepoteza balance. Na hapa ndo kulitokea na collision kati ya Joshua Onyango na Tarik Saif. Mambo akawa ni magumu sana kwa Tanzania. Maswali ni magumu au vipi? Anawekea sasa Cheza vizuri ya Dubai imeshinda 3-2. Wazungu bila shaka mmewaona au vipi? Referee Esther Adelbert kutoka Singida amemaliza.